There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, mpendwa mtazamaji wa Amanya Media. Good morning. Mumeamkaje? By the way, mimi nimeamka salama na ninashukuru Mungu maana amenilinda mpaka wakati huu. And I want to believe that this Fred, Senior Dave and all team Senior Dave, they are okay. Mungu pia amewalinda. I want to believe that. And also to you, kwako wewe yule mwenye ni mtazamaji mpenzi, nataka kuamini Mungu pia amekulinda mpaka wakati huu. Because kuishi tu kwenyewe, kuamka asubuhi ujipate bado roho yako inadunda, afya yako ni nzuri, ni kushukuru Mungu. So my people, there is something ambacho kiko hapa. Kuna kitu hapa ambacho ninataka tuweze kukiangalia kwa undani, tuweze kufahamu ile vita ya kimwili na kiroho imefika wapi. For sure my people, mimi niliwaambia na mapema sana, hizi vita sasa hivi ambazo Senior Dave anapigana nazo sio vita za kimwili tu peke yake. Si eti ni vita za kupigana ukileta bunduki marisasi hapa kufanya nini. No, that is not the only fight ambayo Senior Dave wakiwa na timu Senior Dave wana fight. Ni vita zingine ambazo ni za kiroho. Na the main aim ya hawa magaidi, hiyo ni saa imba hapa mpaka imekaa ni wimbo, kila mtu anajua, is just to finish na kumpoteza kabisa Senior Dave. Na si eti kwa sababu Senior Dave ni mbaya, si eti Senior Dave amekosea mtu, kwa sababu Senior Dave anafanya mambo mazuri. That is the only way, the only reason why Senior Dave anapigwa vita namna hii. That is why nikawakumbusha tena wakati mwingine nikawaambia, ukiona mti ambao uko na matunda, watoto utapata wamejaa hapo hapo chini, hata watu wazima na mawe na miti marungu wanarusha waki-aim kuangusha yale matunda. So kuna watu wengine nilikuwa nimeona wanasema, oi, why is Fred, why Senior Dave, why? No, this is not the time ya kujiuliza maswali why, why, why. Wacha hizo shida site, maana hiyo mambo inakujia kwa wale watu wenye wanaonekana tayari wote. Hiyo kitu chenyewe huwa inanipamba sana. Manake ingekuwa ya, kwa mfano wacha, unajua watu wengine wanaweza wakachukulia wakasema, oi, Amanya is very happy kwa sababu Senior Dave anaumia. No, I'm not saying like that. Niambie sasa Senior Dave angekuwa, sasa niseme nani? Sijui nitasema nani mwenye mtamjua. Mtu tu wa kijiji hivi hivi tu, yuko tu hapo, ameamka asubuhi, ameenda shambani akalima akarudi, jioni akaenda kwa kikao cha wazee akapiga pombe, akamaliza akarudi. Nani angekuwa anajua Senior Dave yuko? Haya, achana kumjua. Nani angerusha Senior Dave mawe? Haya, saa hii tunaona huyu Charles pamoja na Bravo. Bravo sasa ndiye amekuja na kutuma na message zake za mbio mbio, za vitisho, za nini? Niambie, Bravo angekuwa anakimbizana na Senior Dave? Hangeweza, hata angemjua kama kuna mtu mwenye anaitwa Senior Dave mahali. Lakini kwa sababu Senior Dave is a tree with fruits, that is why hizi pingamizi kutoka kwa Charles, kutoka kwa Bravo zinaendelea kuongezeka each and every day. It's because there is some goodness in Senior Dave. Na mimi ningewaambia tusiendelee kufocus on problems. Let us look at that good thing ambacho Senior Dave ako nacho. Let's pray for Senior Dave. Ule uzuri ambao ako nao, ule uzuri ambao maadui wameona na hawautaki, uendelee kuongezeka maradufu.
Ndio maadui wanapoangalia, wanapong'ang'ana kukimbizana na yeye, wanapata hiyo race. Hiyo race hawawezi. Hiyo race hawaiwezi. Hiyo race ni kubwa, hawaiwezi. Na by so doing, lazima tuweze kumshika mkono Senior Dave. The way you have been doing, but that is why I'm very happy na ile njia yenye mmekuwa mkifanya. Kumbuka hata kwa Biblia kuna ile siku Waisraeli walikuwa wanaenda wanapigana vita. Vita zikiwa ni kali mpaka Mungu akasema kiongozi wao ni ainue mikono juu hivi. Mikono imeinuliwa juu kabisa ndio washinde vita. Na kama akiweka ile mikono chini wanapigwa vita kali sana. Mpaka Waisraeli wakaona hapana. Kwa sababu Mungu alisema ile mikono kiongozi akiinua juu ndio wanashinda, hata wanakuja wanamshikilia hivi. Mikono iko juu, wao wamemshikilia, amechoka, wanamshikilia mikono. Lakini baadaye ushindi unaonekana. So by you kumshikilia King Senior Dave mikono, that is a very good thing and I'm happy for you people. Wacha Bravo yeye aje. We have no problem with Bravo. Amekuja ndio na vitisho. Mliona juzi alikuja akaingia kwa nyumba ya Senior Dave akakuta akina Elvis huko, na wao kwa ujinga yao wakamfungulia. Mliona chenye alifanya, akapiga wale watu kama ngoma. But kitu yenye ninashukuru Mungu ni kwa sababu hakuwaua, because life is more better than anything. Maisha ni muhimu kuliko kitu chochote. Maisha ni muhimu. Kwa sababu hakuwaua, wacha tushukuru Mungu. Mungu aendelee kuwalinda, aendelee kuwa pamoja na timu Senior Dave, na hii mission inapoendelea Mungu aweze kusaidia. Wacha tu Bravo yeye abweke. Wacha abweke. Manake mimi tangu kitambo nimemzoea Bravo. And I told you for sure Bravo ni muoga. Na nyinyi mnaweza mkapea witness, Bravo ni muoga. Bravo hata hawezi akafikia. Mimi ninaona tu Bravo tulimuogopa tu kwa sababu ya mdomo na ile body yake, Vile ameunga, unaweza ukadhani ni mawe ameweka huko. So tukaogopa. Bravo. Bravo. Tukamuogopa tu. Lakini yule jamaa ni muoga. I can tell you. Angalia, kama angekuwa ni mtu mwenye ako brave, angekuwa amemface DCI Fred head on, wapambane waone ni nani mwenye nguvu. Full stop. Lakini mbona anajificha, anajificha? Sasa saa hii wakati amejua timu Senior Dave imeenda Lamu kutafuta kiongozi wetu, kutafuta our king. Hey, ndio sasa anatokelezea na kifua kimefura, ni kama ameweka mawe huko. Hey, you know, you people, I will kill you, I will do what? Saa hii wakati anajua maofisa wako area, ndiye anabweka sasa, anabweka kabisa. Si angekuja wakati anajua DCI Fred yuko, Senior Dave yuko, Officer Charles yuko, Officer nani? Chana na Charles ni gaidi. Officer Dennis. Eh? Hata Officer Jared wakati yuko. Wako wote hivi, yeye akuje na hao na huyo stano wake na hao watu wake wanakaa kama vibuyu. Angekuja at that time ndiye akaonyeshwa fire si moto. Ndiye atachua chui. Mimi nawaambia hizi tu, hizi ni kelele zile za kuku ambazo analia usichukue watoto wangu. Lakini hivyo hivyo mwewe anakimbia piu twe, kafaranga kameenda. Tena anabaki akimshukuru, asante kwa kuchukua mtoto wangu, asante kwa kuchukua mtoto wangu. Hiyo ni kuku sasa, hiyo ndio Bravo. Bure kabisa. Lakini what I believe, there will come a time huyu Bravo huyu mwenye amekuanda hapa kama wandering Jew, ameuanda hapa akachaa kila mahali, itafika siku yake, itafika siku yake. There will come a time atapotezwa, ataisha, and everything Itakuwa imeisha. Bravo tutamsahau. For sure mimi nawaambia watu wangu, Bravo amecheza sana na ile kitu anataka ni kifo. Na kilikuwa kimemkaribia hivi, lakini kwa sababu uzuri wa DCI Fred na Senior Dave wakamspare. But I can tell these people this time round, wakipata huyu mtu, kill, shoot to kill. Huyu ni gaidi, huyu ni jambazi, huyu ni mtu ambaye hawezi akapea Senior Dave raha hata ikiwa nini. It's better to shoot and kill this giant. King David ndio ni mdogo, huyu ni Goliath. Goliath ni mkubwa, si mnaona venye amekaa Goliath kabisa. Lakini King David akikuja, atakuja tu na taratibu zake na ataangusha Goliath. And I'm telling you my people, keep watching, endelea tu kuangalia kati ya DCI Fred, Officer Jared, Officer Dennis na Senior Dave, mtu mwenye atamuua huyu Goliath Bravo ni Senior Dave. Mtaniambia tu yule mtu mwenye ataua hii Goliath ni David. Wacha tu mtaona, mtaona tu. Manake hawa watu wengine wako na huruma huruma, ni venye King David alinyang'anywa ile bunduki, lakini ile siku atarudishiwa iweke hapa hapa, ndio mtajua ule si muoga ameweka kwa trosa, atamaliza Goliath. Na mtaniambia tu hapo, ndio tutakuwa tunaimba Daudi mdogo mcheza ngoma ameshinda, ameshinda. Daudi mdogo mcheza ngoma ameshinda. Mbarikiwe. Let's meet on the next video.